Hello good people. Save a Life is back at Nakuru County, Naivasha, a place called Kasarani. Na mnakumbuka last time tulikuwa na Enock hapa na tulikuwa tunalia. Na is not long, I think last week. Na saizi unaona last time hata kuwa mobility ilikuwa shida. Unaona ako na crutches, ako na miguu, yeye mwenyewe hivi anatembea hapa na pale. Pia aliona daktari, ataambia vile daktari amemtibu na tunashukuru sana. Nataka tu kuwashukuru sana. May God bless you. Tunasemaga hii kazi ni ya Mungu. May God bless you. As you know, our key business Save a Life is to transform lives. Na tuko hapa ku empower Enock Romano Simiyu akiwa na wife yake hapa. Na wakumbuka wife alikuwa analia last time asema amekuwa na shida ya kufanya biashara because of capital. So Enock, naweza confirm ama hiyo ni majina yako ama iko sawa?
Ah, iko sawa.
Iko kabisa.
Kabisa.
Ndio amesupport na shilingi yake, utamwambiaje?
Hata nashindwa venye naweza sema, kwa sababu shukurani zote narudishia Mwenyezi Mungu kwanza, alafu mtu yote mwenye amenisaidia na kile ametuma nimeshukuru, na bado saizi nasema mmenisaidia, ndio manake natembea, ndio manake saizi niko hapa. I think nasema thank you God, na Mungu azidi kuwasidizia. Mwenye ametoa shilingi yake moja ama shilingi mbili, Mungu ampe mara kadhaa na amuongezee mara mbili kwa ile alitoa.
Nashukuru sana Wakenya kwa yale mmenitendea, maana mahali mmenitoa mahali nilikuwa kwa shida sana. Maana hata tuseme nilikuwa naenda kufulia majirani manguo wananipea hiyo 100. Sasa saa hii hata siamki kwenda kutafuta kibarua, maana Mungu amenionekania. Hiyo 10 yenu yenye mmenitumia tano wa Kenya, ninashukuru sana. Niko na furaha sana ndani ya moyo wangu. Pia mama wangu hata saa hii naona anatembea, ako na nini yake anaweza tembea kiasi. Sasa sina ile uzito wa kumpeleka mahali, namtoa nampeleka pale kwa bafu, namtoa nampeleka pale kwa choo. Saa hii ni kama ni Mungu ameanza kutubariki. Yaani Mungu nashukuru Mungu zaidi pamoja na Wakenya kwa yale mmenitendea. Kwa yale mmenitendea tu Wakenya, nafurahi zaidi. Mungu azidi kuwabariki na awainue, awatie nguvu, mzidi kutusaidia zaidi.
Umefurahia? You are happy. Tunashukuru sana. Umejisikia kama mama, si ndio? Na amesema anashukuru Wakenya sana kwa ile love mmeonyesha. So and tuendelee kusimama na Enock pia hiyo treatment yake na pia hope biashara itasimama. So tuzidi kuombea na kusimama nao. Tuendelee kufanya hii kazi ya Mungu.